Fursa au mtego. Fursa na mtego. Mpendwa mtazamaji wa Bienve Ministries Online, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, na ninaomba Mungu akubariki, akuhudumie kupitia message ya siku ya leo. Fursa ni muda ambao unakuja kwenye maisha ya mtu, ni muda mfupi ambao Mungu analeta kwenye maisha ya mtu, na Mungu anataka utumie ule muda vizuri sana, alafu uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Fursa ni mlango ambao unafunguka, lakini haitachelewa kufungwa. Yaani usipopita kwenye ile mlango wakati inafunguka, nyuma utakuja kusema ningejua. Fursa inaweza ikawa mtu ambaye Mungu anamleta kwako, mtu ambaye Mungu anataka ukutane naye na uweze kufanya kitu ambacho kitafanikisha maisha yako. Fursa inaweza ikawa situation fulani hivi, nzuri au mbaya. Mungu anaruhusu tu kwamba ile hali ikuje kwenye maisha yako, alafu wewe uweze kuona kitu cha kufanya na maisha yako ibadilike, uweze kufikia destiny yako. Na wengi sana katika ya maisha, au niseme kila mtu aliyefanikiwa kwenye maisha, ni sababu alikutana na fursa na akajua kutumia ile fursa. Lakini pia shetani sasa akijua ya kwamba kuna kitu Mungu anaandaa kwa ajili yako, shetani akijua kuna mahali Mungu anataka kukupeleka, anajua kwamba Mungu ataleta fursa ambayo itakupitisha ili uweze kufikia pale ambapo Mungu anataka. Ndipo sasa shetani anakuja na mtego, anakuletea hapo mtego, na wewe sasa ukikosa roho ya kufikiri, ukikosa hekima, wengi sana wanaanguka kwenye mtego wakiwa wanafikiria kwamba ni fursa. Maisha ya watu wengi, ukiona mtu iko nalia anasema ningejua. Ukiona mtu iko ameharibika, kazi imeharibika, ndoa imeharibika, biashara imeharibika, mahusiano yameharibika. Wengi sana waliangukia kwenye mtego wakati walikuwa wanafikiria kwamba ni fursa. Ndio maana somo ya leo niko nataka niongee na wewe ya kwamba Mungu akusaidie kwamba usifananishe fursa na mtego. Usianguke kwenye mtego ukiwa unafikiria kwamba ni fursa, na pia usiogope fursa ukiwa unaogopa kwamba usianguke kwenye mtego. Mtego ilianza tangu mwanzo. Kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Biblia inasema shetani akaja kwa mwanamke, anamwambia mkila tunda hii ya mti ambao Mungu amewakataza. Mungu anajua kwamba mkila hii tunda mtamfanana, mtakuwa kama yeye. Yaani mwanamke naye akakosa kuelewa ya kwamba tangu mwanzo Biblia inasema na Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Akachanganikiwa kushindwa kujua kwamba ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Yaani ukisoma hata kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza, Bible inasema mimi ni miungu, sisi wanadamu ni miungu, sisi ambao tumeumbwa kwa mfano wake. Yaani ile yote mwanamke akakosa kujua. Yeye akaona tu uzuri wa mti, akaona uzuri wa tunda namna ambavyo inapendeza kwenye macho, akasema inawezekana hii ni fursa ya mimi kufanana Mungu. Akachukua tunda, akala tunda, akapelekea na Adamu naye akala tunda. Kuanzia hapo ilikuwa mtego ambayo imeharibu dunia, maisha ikaharibika, mwanadamu akafukuzwa kwenye bustani ya Edeni, uchungu ukaingia katika maisha. Rafiki yangu, inawezekana uko hapo ndoa yako imeshaharibika. Yaani sababu ulidanganywa na mtu akakwambia, mwanamke usijifanye mnyenyekevu kwa mwanaume, unatakia na wewe ujiongeze, na wewe ukaona kabisa ni fursa na mimi nitajiongeza, nitafanikiwa, nitakuwa vizuri kuliko nilivyo hapa. Kumbe ilikuwa mtego, maisha imeharibika, unyumba imeshaharibika. Inawezekana ulikuwa kwenye kazi yako, mtu akakwambia hapana, achana na hiyo, kuna fursa nyingine huku. Wewe na wewe ukaacha, ukaenda kule ukafikiria ni fursa. Leo hii uko unalia, unajuta. Sababu gani? Ulifananisha fursa na mtego, vilikuchanganya. Niko na kuombea kwa somo hii ya kwamba kama Mungu alivyoona mwanadamu ameangamia, mwanadamu aliyepoteza fursa, mwanadamu aliyeangukia kwenye mtego, akaleta Yesu ili aturudishe kwenye nafasi yetu. Na wewe kwa somo ya leo niko na kuombea Mungu akurudishe kwenye nafasi yako, hata kama umeharibu, hata kama umeangukia kwenye mtego, hata kama umeumia kwenye mtego, Mungu iko na kurudisha kwenye nafasi yako kupitia somo ya leo. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia usiweze kufananisha fursa na mtego ni kwamba usiwe mtu wa kuwa haraka kusema ndio au hapana. Usiwe haraka kukubali kitu au kukataa. Unajua haraka haraka mara nyingi sana inapelekea watu wengi sana kwenye ajali. Ukiona ajali nyingi za barabarani, magari zinafanya ajali, watu wanakufa, watu wanaumia, ni sababu ya speed kubwa, ni sababu ya haraka haraka.
Na katika maisha yako ukiangalia vitu vingi ambavyo vimeharibika, ni inawezekana sababu ulikuwa haraka, haukuchukua muda wa kuchunguza, haukuchukua muda wa kuona vizuri, haukuchukua muda wa kuomba, wa kutafakari. Ndio maana Mithali sura yake ya 21 mstari wa 5, Biblia inasema mipango ya mwenye bidii huelekea kwenye faida. Yaani bidii ni wakati unachukua muda, hauna haraka ya mafanikio. Unasema hata kama nikishindwa lakini nitakazana tena, hata kama nikikosa nitajaribu tena, hata kama nikiharibu nitafanya tena. Na Biblia inaendelea kusema, nasema kama vile kwa hakika pupa huelekea kwenye umasikini. Pupa au haraka haraka inapelekea watu wengi kwenye umasikini, kwenye uharibifu wengi sana. Yani hata wewe mwenyewe unanitazama, ukiangalia vitu vingi sana ambavyo vimeharibika kwenye maisha yako ni sababu ulikuwa na pupa, haukukuwa na muda wa kuchunguza, haukuwa na muda wa kutafakari kabla ya kufanya kitu. Mungu anaweza kawa ameahidi, na zaidi sana watu wengi wameanguka kwenye mtego sababu ya pupa. Unaweza kawa hapo Mungu amekuahidi ya kwamba utakuwa mtu mkubwa, utakuwa tajiri kwenye biashara, utafanikiwa, utakuwa na position kubwa, utakuwa na jina kubwa. Umeahidiwa na Mungu. Sasa ukiwa na pupa utaanguka kwenye mtego. Watu wengi maisha imeharibika, watu wengi wameinuka, wameinuliwa kweli, wamekuwa na majina, wamepata vitu, lakini vile vitu leo wanakuwa kwenye majuto. Sababu gani? Walikuwa na pupa. Mtu anakuja kwako anakuambia, unajua hii biashara yako kama unataka ifanikiwe haraka haraka, unatakiwa tuende kwa mfumo, tuende kwa mganga wa kienyeji hapa, atakupatia dawa. Mtu mwingine utakubali hata kufanya sacrifice ya ndugu yako, mwingine utatoa mke wako sababu unatafuta power, unatafuta jina, unatoa mume wako, unatoa mtoto, mwingine unatoa viungo vya mwili wako, unataka uinuke haraka haraka. Nikwambie, itakuja kukuletea majuto baadaye. Ni mtego. Kila kitu ambacho kinataka kikuje kwa haraka kwenye maisha yako, utajiri ya haraka haraka inakuwa mtego. Ile power, wewe ni mtumishi wa Mungu, unataka na wewe ujulikane, jina ikuwe kubwa, uwe na kanisa kubwa, huduma kubwa, utaenda kugusa pabaya usipokuwa na roho ya kusubiri muda wa Bwana. Ukiwa na ile pupa haraka haraka, utaanguka kwenye mtego. Ndio maana rafiki yangu, acha kuamua vitu haraka haraka. Kitu chochote inaweza kaja kwako. Mtu anaweza kukuambia kitu, akakuonyesha kitu, na wewe unaona kabisa ni njia hii, ni fursa, lakini usiwe haraka kukubali au kukataa. Usiwe haraka kusema ndio twende, Mungu amesema. Hapana, chunguza, angalia vizuri, tafakari zaidi sana, kuwa na muda wa kuomba, wa kuuliza Mungu, hii kitu hapa, huyu mtu ni yeye kweli kweli? Dada yangu uko hapo, inawezekana unahitaji kuolewa, umeomba Mungu sana na unaangalia umri unaenda, miaka inasonga mbele. Kwa hiyo wewe uko hapo unasema tu, yani mimi mwanaume mwenye atakuja kwangu awe wa namna gani, mimi naolewa naye. Sikia nikwambie, hata kama una haraka ya kuolewa, hata kama unahitaji ya kuolewa namna gani, yani mtu yote mwenye atakuja kwako, mchunguze kwanza, muangalie kwanza, sababu unaweza ukafikiria ngoja niwe chap chap, ngoja niwe nisipoteze muda, nishapoteza muda sana. Kumbe ndo unaenda kuharibu maisha yako. Ni afadhali ungebaki single ukiwa na Mungu, ukiwa na amani yako, kuliko kuenda na mtu ambaye unaenda kwenye mtego ya kuharibu maisha yako. Haraka haraka inaleta uharibifu, inaleta umaskini. Chunguza kabla ya kusema ndio na kabla ya kusema hapana, na utaona namna ambavyo Mungu atakuepusha na mitego yote ile. Jambo lingine ambayo nataka niseme na wewe ili usiweze kuanguka kwenye mtego ukifikiria kwamba ni fursa, ni kwamba hakikisha Mungu yupo kwenye ile jambo, kwenye hiyo project yako, kwenye ile mpango wako, kwenye ile vision yako, kwenye ile plani yako, hakikisha kuna Mungu. Ndio maana Daudi iko nasema hivi kwenye kitabu cha Zaburi ya 127 mstari wa kwanza, inasema mwenye anajenga nyumba akijenga bila Mungu anafanya kazi bure. Mwenye kulinda, unafikiri unalinda sababu una security, kama hakuna Mungu ni kazi bure. Chochote kenye unataka fanya kwenye maisha yako, hata kama kitaonekana kizuri namna gani, hata kama kitaonekana cha kupendeza namna gani, kama hakuna Mungu ndani ya kile kitu, ujue ya kwamba ni mtego, itakuletea kilio, itakuletea majuto kesho. Sikia rafiki yangu, kila mpango mzuri sio mpango wa Mungu.
Kila plani nzuri, sababu kuna mpango wa kujenga, usifikiria kwamba sababu ni mpango mzuri nijenge watoto wangu, nijenge nyumba ambayo itanisaidia kwenye maisha. Sababu ni mpango mzuri haimaanishi ya kwamba ni mpango wa Mungu. Mara nyingi sana tunakuwa na plani nzuri, kitu unakipresent kinaonekana kitakuwa kizuri, kinakuwa na lengo nzuri, lakini mara nyingi sana inatokana na tamaa zetu, na ndio maana Mungu anakuwa hayuko kwenye ile mipango, sababu fulani amefanya hivi na mimi lazima nifanye hivi. Watu wanaona unafanya vizuri, lakini motivation yako haikutokana na Mungu. Na ukifanya kitu hata kama ni kizuri, lakini kama hakuna Mungu ndani ya kile kitu, kinakuwa ovyo, kinakuwa kitu kibaya, ni mtego. Mfano sasa, unahitaji kazi na umeomba Mungu, nipe kazi, nipe kazi, nipe kazi. Alafu fursa fulani inakuja kwako, lakini kumbe ni mtego. Wanakuja kukuambia, nasema kuna kazi ambayo itakupatia pesa nyingi, tena itakupatia pesa za haraka haraka. Wanakuambia kuna deal ya kuuza madawa ya kulevya, kuna deal ya kufanya kama ya kutafuta viungo vya mili ya watu, kuna deal hapa ya kufanya kazi ya video za pornography, utapata pesa nyingi. Na unapiga hesabu kabisa, nikifanya tu mara moja, nikisafiri na dawa za kulevya mara moja tu, itanipatia pesa ambayo ningeteseka hata kwa miaka 10, ngoja nifanye. Kumbe unaenda kuanguka kwenye mtego. Sababu gani? Ulifanya kitu ambacho hakina Mungu ndani yake. Wewe mwenyewe unajua kwamba kuuza madawa ya kulevya ni kosa kisheria, watakufunga. Alafu wewe unaona tu kwamba itanipa pesa nyingi, itakuangusha kwenye mtego. Ukifanya kitu ambacho unajua kwamba hakuna Mungu, hii kitu kitanitoa kwenye mapenzi ya Mungu. Huyu mtu hata kama ninamfurahia, hata kama anaongea vizuri, hata kama anaonekana mzuri, lakini huyu mtu asijisikie kabisa, huyu mtu naona kama hajaokoka, hana Mungu ndani mwake. Achana na yule mtu, achana na kile kitu. Usidanganywe na vinavyoonekana hivi tu sababu ni kizuri. Hakikisha kuna Mungu ndani ya kile kitu, ili usiangukie kwenye mtego ukiwa unafikiria kwamba ni fursa. Vyote vinavyopendeza sio vizuri. Ukiona kitu kinapendeza usifikiri kwamba ni dhahabu. Hapana. Kunaweza kuwa kitu kinapendeza, unaweza ona mtu amependeza nje, kumbe ndani ni maozaoza. Ndio maana hakikisha kuna Mungu ndani ya kile kitu. Hakikisha kwenye hiyo dili ambayo uko unaenda kufanya, kwenye hiyo biashara ambayo unataka kuanza, hakikisha kuna Mungu. Ukiona kwamba ni kitu ambacho kitakutoa, kitakukosesha kabisa ufalme wa mbingu, achana na kile kitu. Na zaidi sana usifanye kitu kwa hisia, sababu fulani alifanya na mimi nataka ni prove, sababu kitu fulani kilitokea, niliona kwa fulani na mimi tu. No, utaanguka kwenye mtego. Fursa au mtego. Ili usianguke kwenye mtego ukiwa unafikiria kwamba ni fursa, kuwa na muda wa kuchunguza nyuma ya ile fursa kuna nini, nyuma ya ile fursa kuna nani. Jua kwamba nyuma ya kila mafanikio kuna kitu au kuna mtu, na nyuma ya kila mtego kuna kitu na au kuna mtu. Ukiona mtu amefanikiwa, na watu wanazoea kusema ukiona mwanaume mwenye nguvu, jua kwamba nyuma yake kuna mwanamke mwenye nguvu zaidi. Yaani ukiona mtu amefanya kitu kizuri, kimefanikiwa, mtu ametumia fursa vizuri na imempeleka mahali pazuri, jua kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa nyuma ya ule mtu, au kulikuwa mtu ambaye alikuwa nyuma ya ule mtu. Sasa ili na wewe usianguke kwenye mtego ya kufananisha fursa na mtego, ni kwamba jua kwanza, chunguza kuna nani nyuma ya hii kitu, kuna nini nyuma ya hii kitu. Ngoja nikupe mfano. Mara fulani hivi, siku fulani nimewahi kuanguka kwenye mtego. Mimi nilikuwa nahitaji pesa na nilikuwa nafanya kazi yangu. Sasa mtu fulani kumbe walikuwa wamediscuss, wamepanga kule namna gani wanaweza wakanitapeli mimi. Wamepanga, kuna mtu ambaye alikuwa na information zangu zote. Kwa hiyo akampatia huyu mtu, na huyu mtu alipokuja kwangu akanionyesha fursa kwamba tutafanya hii deal, tutapata pesa na wewe utapata pesa, na akaniletea pesa kweli. Mimi sasa nikamuona tu yule mtu bila kuchunguza kwamba nyuma yake kuna nani, huyu alitoa habari zangu wapi, alinijua namna gani. Nilipochukua zile pesa, ule mtu akachukua vitu vyangu, yani nilipoteza, niliingia hasara mbaya sana. Sababu gani? Sikuchunguza nyuma ya hiki kitu kuna nini, nyuma ya hii maneno kuna nini. Na ndio ilitesa mwanadamu tangu mwanzo hapo. Wakati nyoka anakuja kumwambia mwanamke, anasema kula tunda utafanana na Mungu. Akujua kwamba nyuma ya ile maneno kuna uharibifu. Hakujua kwamba kinachomsukuma nyoka kuongea hivyo ni kwamba nyoka hataki mwanadamu abaki kwenye position yake. Yaani shetani hataki namna ambavyo yeye alitupwa kutoka mbinguni, hataki ateseke peke yake, anataka ateseke na mwanadamu. Akasahau kujua, yaani mwanadamu hakujua, na ndio maana akaja kuanguka kwenye mtego. Rafiki yangu, mtu anaweza kuja kwako, fursa inaweza kuja kwako, lakini uangalie kwanza huyu mtu ambaye anakuja hapa mbele yangu, hii maneno ambayo huyu mtu ananiongelesha ameyatoa wapi? Kuna nini nyuma yake? Kuna mtu gani amempatia hizi habari? Hizi habari amezitoa wapi? Hii mawazo ametoka nayo wapi? Yaani hizi nguvu amezitoa wapi? Usione tu mtu kwamba huyu mtu naambatana naye, huyu ni mtumishi wa Mungu naambatana naye, ana nguvu, ana power. No, uliza, chunguza ile nguvu yake imetoka wapi, ile ujuzi wake imetoka wapi. Watu wengi sana wanatembea na vitu lakini ni maozaoza, ni vitu maiti. Watu wengi wanatembea na maiti. Unaona mtu amevaa nguo, amevaa suti nzuri, lakini ndani yake ukichunguza, ukiangalia ndani ni maozaoza, amefunika tu na mavazi. Sasa ili usianguke na we ukawa mtu wa kuonekana nje vizuri, kumbe ndani kumeoza, ni lazima ujiulize, uangalie kuna nini nyuma ya hiki kitu, nyuma ya hii dili. Huyu ananiletea hii hapa, hii mpango, anataka nini? Huyu anakuja kuniambia hivi, unataka niachane na mume wangu, unataka niachane na mke wangu, unataka niache kazi yangu, unataka hiki na hiki. Kuna nini hapo nyuma? Kuna nani hapo nyuma? Yaani ukiwa mtu wa kufikiria hivyo, utaepuka mitego sana, na wakati fursa itakuja kwako utaitumia vizuri na maisha yako yatakuwa yenye heri. Fursa au mtego. Jambo lingine ambalo litakusaidia muhimu sana ili usiweze kuanguka kwenye mtego ni kwamba wakati unatumia fursa, wakati unafanya kitu fulani, unajisikia namna gani? Unasikia ndani mwako namna gani? Dhamiri yako, unakuwa kabisa na amani baada ya kufanya kile kitu, au unasikia kupoteza, kukosa amani, unasikia unakosa usingizi, unasikia kabisa kama umeharibu, unakosa amani ndani mwako. Sikia nikwambie, kitu chochote ambacho kinakukosesha amani, hata kama ni kizuri namna gani, hata kama kimekupatia faida namna gani, ujue ya kwamba ni mtego. Watu fulani walikuja kwa dokta fulani hivi, wakamwambia, dokta, tunakuletea fursa, na unaona ule mgonjwa ambaye utafanya operation siku ya leo, tunataka wewe umuue, yani ufanye tu mistake fulani hivi kwenye operation alafu akufe, sababu huyo mtu anatusumbua, na sisi tutakupatia pesa nyingi sana, yani tunabadilisha maisha yako. Huyo dokta alipofikiria akasema, kweli nina uwezo wa kuua mtu, sababu hao madokta wana uwezo, yaani wameshikilia maisha ya watu mikononi mwao, wanaweza kukuvuruga tu na dawa na ukafariki. Sasa huyo dokta alipofikiria akasema, ndio naweza kufanya hiki kitu, naweza kumuua huyu mtu, lakini mimi nitabaki namna gani ndani ya maisha yangu? Kazi yangu ni kusaidia watu, kuokoa maisha ya watu. Kazi yangu sio kuua watu. Kwa hiyo siwezi kuwa na amani wakati nitachukua pesa alafu niue mtu. Huyo dokta akaona kwamba ni kitu ambacho kitamkosesha amani, ni kitu ambacho kinaenda kinyume na mission yake na kazi yake, akakataa. Sababu gani? Amani yake ina thamani sana kuliko pesa ambazo angezipata. Sikia rafiki yangu, usikuwe tayari kwa kila kitu sababu tuwe unahitaji kitu, kwa hiyo uko tayari kufanya kila kitu sababu unahitaji pesa. Wewe uko tayari kuvurugana na watu, uko tayari kuharibu, uko tayari kuiba, uko tayari kuua. Unajisikia namna gani wakati uko tayari kwa kila kitu? Sikia, usifanye kwamba hauna dhamiri. Ishi ukiwa unajiuliza, hiki kitu ambacho nakifanya ni kizuri au ni kibaya? Na kama ni kibaya, hata kama kimeng'aa namna gani, hata kama kinaweza kikakusaidia namna gani, hata kama kinaweza kikapendeza namna gani, chochote ambacho unaona kinakukosesha amani, rafiki yangu, usikifanye. Usiguse kitu ambacho kinakukosesha amani. Usiongee na mtu ambaye unajua kwamba huyu mtu hapana. Usiende sehemu ambayo unajua hapa hapana. Yaani jiswali mara zote, hiki nafanya ni fursa au ni mtego? Na chochote ambacho kinakukosesha amani mara nyingi sana inakuwa ni mtego. Jambo la mwisho muhimu sana ambalo itakusaidia pia usiweze kuanguka kwenye mtego ukiwa unafananisha na fursa, ni kwamba kuwa mtu wa kuomba ushauri. Biblia inasema kwenye Mithali sura yake ya 24 mstari wa 6 inasema kwenye wingi wa ushauri kunakuja wokovu.
Msaada, hekima inakuja kutokana na ushauri. Rafiki yangu, usiwe mtu wa kujiamini ya kwamba wewe kile kenye unajua ndio kiko perfect. Usiwe mtu wa kujiamini ya kwamba wewe una akili sana, kwamba una experience sana. Hapana, ujue ya kwamba katika kila kitu kila mtu ana mapungufu, na kuna mtu ambaye Mungu anaweza kamleta kwako ili awe mshauri wako, akusaidie kuweza kuchukua maamuzi mazuri na maisha yako iwe mazuri. Mtu yoyote aliyefanikiwa, ukiona kiongozi anayeongoza nchi vizuri ni sababu ana washauri wazuri. Ukiona mtu anafanya vitu vizuri ni sababu anajua kuongea na watu na anajua kuchukua akili. Ndio maana Sulemani hakuwa mjinga, hakuwa mpumbavu. Wakati Mungu anamuuliza unataka nikupe nini, akasema Mungu nipe tu hekima, sababu ndani ya wingi wa ushauri kunakuja hekima. Omba ushauri kwa watu waliokutangulia. Unataka kufanya biashara, omba ushauri wale ambao wamefanyikiwa kwenye biashara. Unataka kuenda sehemu fulani, uliza wale ambao walienda huko. Usione mtu sababu amefeli ukafikiria kwamba hana cha kukushauri. Na mara nyingi sana mimi nasemaga, ukitaka mtu akushauri, uliza mtu ambaye ameshindwa jambo fulani ambalo wewe unataka kukifanya. Yeye atakwambia hiki na hiki kilinifanya nishindwe, na wewe sasa utachukua yale mabaya ambayo ilifanya ule mwenzako anashindwa, na unachukua mazuri ambayo unaweza ukatumia ili yakusaidie kuweza kufanikiwa. Usione mtu tu ukafikiria kwamba amekuwa yeye sababu ni yeye. Hapana, kuna ushauri ya watu ambayo imemsaidia kufika hapo alipo. Na wakati unaomba ushauri ukuwe mwangalifu sana, usije ukaanguka pia kwenye mtego. Nazoea kusema sio kila mtu akumuomba ushauri. Kuna mtu unaweza ukamuomba ushauri akakuweka sasa kwenye mtego na ukaanguka na maisha yako ikaharibika. Mtu ambaye unatakiwa umuombe ushauri ni mtu, hakikisha ya kwamba huyo mtu anakupenda kwa dhati, ni mtu ambaye hakupendi ya unafiki. Hakikisha ya kwamba mtu unayemwomba ushauri ana nia nzuri, anakutakia mazuri. Yaani sio mtu ambaye iko na wewe kwa unafiki, iko na kuona alafu iko na kupangia mabaya. Ni mtu ambaye akiona unafurahi naye anafurahi. Mtu ambaye anaona ukipata anafurahi. Ni mtu anayekutakia mema. Alafu mtu mwingine wa kuomba ushauri ni mtu anayejua, mtu mwenye kuna ujuzi. Hauwezi enda kuomba unahitaji msaada ya kompyuta kwa mfano, alafu unaenda kuomba mlimaji wa shamba. Hapana. Yaani omba mtu ambaye unajua huyu kwenye hii jambo fulani, kwenye kitu fulani ana ujuzi, ana experience, nikimuomba ushauri atanisaidia. Hawezi kuenda kuomba single mtu ambaye hajawahi kuingia kwenye ndoa. Wewe una matatizo yako ya ndoa, unaenda kumuomba ushauri, hana cha kukupatia, hana cha kukusaidia. Anayejua ndio anaweza kukushauri. Alafu jambo lingine, mtu gani unatakiwa kumuomba ushauri ni mtu mwenye uwezo, mtu mwenye ana uwezo wa kukusaidia. Hawezi kwenda kuambia mtu shida yako ya kiroho ambaye hana uwezo ya kukuombea. Yeye mwenyewe ana matatizo ya kiroho sawa sawa na wewe au kuzidi hata ya kwako. Unaenda kumuomba ushauri, utakuwa umeharibu, utakuwa umeanguka kwenye mtego. Kwa hiyo ili uepuke mtego, jua kuomba ushauri, lakini pia jua mtu gani wa kumuomba ushauri. Na bila shaka ukizingatia hizi pointi ambazo nimeongea na wewe rafiki yangu, maisha yako itakuwa mazuri. Wakati wote utafanya kitu, hata kama kitaonekana kibaya kwa macho yako na kwa macho ya watu, lakini sababu umezingatia hizi pointi, umechunguza, haukuwa haraka, umeomba Mungu, umeuliza ushauri, umefanya hiki na hiki, utaona utatumia fursa vizuri na maisha yako yatakuwa mazuri. Na kuombea siku ya leo, Mungu akukutanishe na fursa, akukutanishe na watu wazuri. Mungu afungue milango mbele yako. Mungu akukutanishe na mtu mzuri. Mungu alete mazingira mazuri kwa ajili ya kile ambacho unahitaji, kwa ajili ya ndoto zako ambazo uko naota nifanye hiki na hiki. Mungu akukutanishe tu na fursa, na hiyo fursa uweze kuitumia bila kuanguka kwenye mtego, na maisha yako ibarikiwe. Mungu akusaidie sana.